Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natumai hujambo. Karibu katika Dunia Duara, wasaa pekee tunaokujuza yale yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ninayokaribisha, jina langu naitwa Ipiana Suleiman. Karibu. Na mtazamaji, karibu tuianze Dunia Duara kwa kuiangazia yale yaliyojiri hapa nyumbani Tanzania. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka viongozi wa siasa nchini kujiepusha na siasa zenye lengo la kuligawa taifa na badala yake waendelee kutatua changamoto za kisiasa kwa njia ya majadiliano na maridhiano. Dr. Mwinyi ametoa rai hiyo wakati akifunga mkutano wa wadau wa siasa ikiwemo vyama vya siasa uliofanyika mjini Dodoma.
Mfumo huu umepanua fursa ya kuikosoa na kuishauri serikali katika masuala muhimu ya kimaendeleo pamoja na kuimarisha siasa za ushindani miongoni mwa wananchi na wanasiasa. Watanzania sote tuhakikishe tunaendeleza siasa zenye lengo la kulinda na kuendeleza maslahi ya Watanzania na kukuza maendeleo nchini kwetu. Ni vyema tukajiepusha na siasa za chuki zenye lengo la kutugawa. Tuendelee kutatua tofauti zetu za kisiasa kwa njia ya majadiliano na maridhiano kama tunavyoendelea kufanya.
Ni taarifa kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma, inatupa wasaa kuitazamia taarifa nyingine. Kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekifungia kipindi cha darasa la uongozi kilichokuwa kikiendeshwa na mbunge wa kuteuliwa Humphrey Polepole kwa sababu za kukiuka kanuni na sheria za utangazaji. Tupate taarifa zaidi.
Akitangaza adhabu hiyo pamoja na onyo ambalo limetolewa kwa runinga mtandaoni inayomilikiwa na mbunge huyo, mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TCRA Hans Ngunze amesema kipindi hicho kimesitishwa baada ya kubainika kuwa kilikuwa kinapotosha na kusababisha taharuki kwa wananchi.
Kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Humphrey Polepole Online Television.
Amesema Humphrey Polepole Online Television ina mapungufu ya kutokuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi na utangazaji wa habari, jambo linalowapelekea kukiuka sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari katika kazi zao.
Kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo: kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi.
Akizungumzia hatua hiyo, mbunge Polepole amesema hatua hiyo inaonyesha kuwa bado kuna safari ndefu kufikia jamii inayoamini kwenye kusema ukweli.
Pata nafasi ya kusikilizwa na leo hukumu imetolewa. Kazi ya kusema kweli ina safari kidogo, na nadhani katika kusema kweli daima bila kuweka chembe ya fitina ndani yake.
Amani Hamisi, Amani Mjege, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukisalia katika taarifa hiyo, chama cha NCCR Mageuzi kimedai kuwa kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu ni ya kisiasa na kwamba haihitaji msamaha. Badala yake mamlaka zinazohusika yapaswa kuifuta kesi hiyo. Akle Mkumbata na taarifa zaidi.
Edward Simbeye, katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi, akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe anapaswa kufutiwa mashtaka yote na si kusamehewa kama ambavyo baadhi ya vyama vimekuwa vikiomba.
Paswa kufutiwa makosa yake. Kesi ya Freeman ni tuhuma. Anayesamehewa ni aliyethibitishwa kukutwa na kosa. Zile bado ni tuhuma, na ndio maana ni rai yetu NCCR Mageuzi kwamba ni tuhuma za kisiasa na zimalizwe kisiasa, na tuhuma za kisiasa zinamalizwa mezani. Na ndio maana nimesema unaposema maridhiano, basi sheria zinakaa wapi? Pembeni. Huwezi kuzungumzia maridhiano na hapo hapo ukazungumzia sheria. Ni vitu viwili ambavyo havichangamani.
Kwa upande mwingine, Edward Simbeye amesema kuwa shutuma dhidi ya mwenyekiti wao James Mbatia zilizotolewa na Zitto Kabwe, wao NCCR Mageuzi wamejipanga kulifanyia kazi kisheria au kisiasa.
Tanzania na ndugu wanahabari, sisi sote ni mashahidi. Hata waliotuzushia hivyo na baadhi ya vyombo viliandika, vilitakwa na serikali kwa mujibu wa sheria kuomba radhi kwa siku 7 mfululizo, na waliomba radhi. Tuliiandikia TCRA kujua ule waraka unatoka wapi. TCRA wakajua waraka ulipotoka na wakaelekeza chombo hiko cha habari kuomba radhi kwa siku 7 front page. Na kazi hiyo ilifanyika na jambo hilo lilifanyika. Lakini juzi tumemwona kiongozi mwenzetu tena ameibua jambo lile. Na sisi tuseme tu tuna mambo mawili. Wanasheria wetu wanaendelea kutafakari, aidha tulimalize jambo hili kisiasa.
Baadhi ya wakuu wa shule za sekondari nchini wameunga mkono agizo la serikali la kuwataka wanafunzi wote kupata muda wa kupumzika wakati wa likizo badala ya kubakia shuleni kwa masomo ya ziada. Shakira Mtambo anaripoti zaidi.
Katika kuhitimisha mkutano wa 16 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari za Serikali na zisizo za Serikali Tanzania Bara TAHOSA, Mlimani TV imezungumza na walimu mbalimbali ambapo wamesema suala la likizo ni muhimu kwa wanafunzi.
Binadamu yeyote anahitaji mapumziko. Ni kweli kauli ya serikali ambayo inatukataza sisi kutowabakisha wanafunzi wakati wa likizo tumeipokea, ni nzuri, japokuwa kuna la kushauri katika hili. Mimi nafikiri kwamba ni kweli kwamba likizo ni nzuri, lakini sisi kimsingi tunapowabakisha wanafunzi huwa tunaangalia vitu vingi ambavyo pia na serikali sijasema kwamba inakosea. Serikali nayo inaangalia vitu vingi ambavyo kisaikolojia ni kweli mwanafunzi anahitaji kupumzika, na sisi tunalipokea. Nafikiri tuna haja ya kujipanga kuachana na mambo labda ya kufundisha wakati wa likizo, kutengeneza mifumo ambayo tunaweza tukawafundisha tukamaliza kabla ya hizo likizo ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kupumzika kweli. Lakini pia tuliweka vile ni kutokana na aina ya wanafunzi tulionao na kipindi hiki wanafunzi wetu wanahitaji sana kurudia rudia, lakini pia kuwaweka shuleni. Ukiwaweka shuleni ni kwa sababu gani? Ukiwatoa tu shuleni, mazingira ya nyumbani siku hizi yana vishawishi tofauti tofauti. Wanafunzi wengi wanakuwa wasomi, wanafanya mambo mengine tu, wanasahau kwamba kuna kusoma. Kwa hiyo wazazi wenyewe wako bize. Ile ubize wa wazazi unatokea kwamba hamjali mwanafunzi. Kwa hiyo wazazi na shule wakaona ni vema wanafunzi hao wakati wa likizo wanabaki kidogo, wakawa na muda mfupi sana wa kukaa nyumbani, lakini muda mwingi wakautumia wakiwepo shuleni.
Kwa hiyo kwenye swala la likizo kwa kweli tumelipokea kwamba ni kweli wanafunzi wanahitaji kupumzika ili pia kuweza kujishughulisha pia na mambo mengi pia ya jamii, kwa sababu sio swala la elimu tu peke yake ambalo ndo yani mwanafunzi kwamba muda mwingi anasoma kuanzia Januari nafikiri mpaka Disemba, kile kipindi ambacho anakuwa anapewa cha siku 90 na 196 kinakuwa kinamtosha. Kwa hiyo pia anatakiwa interact na jamii ili aweze pia kujifunza mambo mengine katika jamii. Kwa hiyo hilo pia sisi tumelipokea vizuri na tutalifanyia kazi.
Sisi kama wakuu wa shule, kwa hii kauli nafikiri imekuja muda mwafaka, ingawa hii kauli ni ya kukumbusha tu, kwa sababu kwa utaratibu miongozo ipo muda mrefu ambayo inaonyesha muda wa likizo ni upi na muda wa kusoma ni upi, na taratibu hizo tumeshapewa kimaandishi, tunazo muda mrefu, wala hazijaanza leo. Isipokuwa tu ni kwamba ni baadhi yetu katika kujisahau na katika kufikiri kwamba tufikie malengo ambayo tunafikiria tu kwamba tufanye vizuri, basi ndio kinachojitokeza kwamba wakati wa likizo watu wengine wanashindwa kupumzika, wanafundishwa wakati wa likizo, lakini taratibu uko wazi. Wakati wa likizo hatutaki tufundishe, na siku za kusoma zishaainishwa kitaratibu, zipo zinaeleweka, ambazo ni siku 195.
Swala la likizo ni vyema, tunaona ni vyema pia watoto wapate muda wa kupumzika, lakini changamoto tu inakuwa kwa wale ambao wanauelewa mdogo wa kujifunza. Tumepata maelekezo ni namna gani ya kuwasaidia wale wapate muda wa kupumzika na sisi walimu pia tupate muda wa kupumzika. Na sisi tunaichukulia Ni positive kwa maana chanya, watoto wapate muda wa kupumzika, lakini vile vile tupate muda wa kuwasaidia wale ambao wanauelewa wa chini.
Wakielezea juu ya mkutano huo, walimu hao wamesema umekuwa wa faida kwa sababu wamejifunza na kugundua changamoto mbalimbali pamoja na kuzitafutia suluhu ya pamoja.
Tupo hapa kwa ajili ya mkutano wa mwaka wa wakuu wa shule na tunayajenga mambo yetu ya wakuu wa shule, lakini pamoja na hayo kuna semina mbalimbali ambazo zinatujenga kwa ajili ya uendeshaji wa shule.
Kwenye mkutano huu kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Jambo kubwa katika hotuba ya mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Elimu TAMISEMI, ameweza kuelezea mambo mengi hususan katika miradi ambayo pia inakuja ya SEQUIP, ambayo katika miradi hiyo kutakuwa na ujenzi wa maabara, kutakuwa na ujenzi wa ICT, ambazo hizo ni muhimu sana hasa kwa elimu ya sasa hivi, kwamba katika elimu ya sasa tunatakiwa tuende kidigitali zaidi. Kwa hiyo ujenzi wa ICT rooms itasaidia wanafunzi pia kuendana na kasi ya hali halisi ya kidunia jinsi ilivyo. Kwa hilo limekuwa ni jambo kubwa sana, na sisi tumelipokea kwa furaha kwamba wanafunzi wetu sasa watajifunza kupitia vyombo vya kidigitali kama kompyuta, iPad na vitu vingine kama hivyo.
Kitu ambacho tunaweza kusema katika mkutano huu ni kwamba kuna kitu cha kujifunza, ukizingatia kwamba tumekutana wakuu wa shule katika nchi nzima, tumekutana hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapokuwa vituoni kwetu ama kwenye halmashauri zetu tunafikiri kwamba kwa wenzetu labda vinakwenda tofauti, hasa hasa kwenye upande wa changamoto, hasa hasa za ujenzi, changamoto za uendeshaji wa shule, changamoto za kinidhamu, changamoto za mambo ya taaluma. Unakuta unapokuwa kwenye kikao watu wanazungumza kitu ambacho kinafanana kwako kulikotoka. Kwa hiyo najifunza kitu cha kwanza kwamba kumbe hizi changamoto karibu tuna share nchi nzima. Lakini kwenye kikao kama hiki ndio kinatusaidia na wengine kupata mawazo mapya kutoka kwa wenzetu. Changamoto ni ile ile, lakini namna ya kuitatua inakuwa tofauti. Kwa hiyo tunapata mawazo mapya kutoka kwa wenzetu, wanatushirikisha, tunawauliza pambo tumekwama, na wao wanatuuliza, tunaweza kubadilishana kimawazo.
Tumejadili mambo mengi ikiwemo kubadilisha mitaala iendane na wakati. Kwa kweli mambo mengi yametujenga zaidi katika kazi zetu kama viongozi, na pia tumepata mafunzo mbalimbali ya uongozi, namna gani tujiendeshe na kusimamia resources, ya kusimamia rasilimali ambazo za shule, kuzisimamia kwa usahihi zaidi.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamesema kuwa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, baadhi ya bidhaa zimepanda sokoni hapo, na hiyo ni kutokana na kuongezeka kwa bei wanakonunua bidhaa hizo. Shakira Mtambo anarudi tena na taarifa zaidi.
Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea sherehe za Christmas na mwaka mpya, wafanyabiashara kutoka soko la Mwananyamala wamesema mwenendo wa biashara ni mzuri, huku wengine wakisema baadhi ya bidhaa zimepanda bei kupelekea wao kupandisha bei za bidhaa hizo kwa wateja wao.
Bei za michele kama mnavyoona, bei za michele ni bei zile zile za kawaida na hazijapanda bei, ila kutokana na mazingira halisi ya shamba sasa hivi kidogo hali imekuwa tata kutokana na maeneo mengi kuwa kame, mvua bado hazijanyesha mpaka hivi sasa. Lakini kwa mazingira ya walaji wasiwe na shaka, bei ni za kawaida tu hizi za 1400, 1500, bei kubwa ni 1700, 1800. Wateja ni wale wale wa kila siku, maana sisi hapa ni soko letu hili ni la ushirika ambayo ni kila siku sisi tunaangalia wale watu wateja wa kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na wajumla ambao wanakuja kuchukua magunia kwa kwenda kuuza madukani. Ni wateja wetu ni wale wale wa kila siku.
Wingi wa wateja ni ule ule, ila kuna baadhi ya bidhaa zimepanda bei, japokuwa sio zote. Kwa mfano kama hizi choroko zimepanda bei, njugumawe zimepanda bei kutokana na muda unaokuja ni wakati wa Ramadhani. Kwa maana kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinahitajika mwezi wa Ramadhani lazima zipande bei.
Abdunuri Shomari Kiile ni mfanyabiashara sokoni hapa muda mwingi na ni mwanachama Mvavesko. Biashara kwa sasa hivi kwa sisi wa samaki hasa wa vipande sio mbaya. Kuanzia manunuzi hata mauzaji inaridhisha. Wateja wanakuja na kule bei tunapata kidogo nafuu tofauti na siku za nyuma. Jodari, kolekole, changu, nguru. Tukija hapa na wateja nao wanatokea, wananunua.
Naitwa Herman Helbert, nafanya biashara hapa ya kuku.
Kwa kuku, changamoto ya kuku kwa sasa hivi biashara imepanda bei sana. Kuku kwa zamani tulikuwa tunanunua 6,000, lakini sasa hivi tunanunua 6,500. Kwa hiyo kuku sasa hivi amepanda bei sana. Kwa hapa hivi karibuni hatujui kwamba huko mbeleni itakuwa vipi, kwamba watakuwa wana bei, kwa sababu hapo karibuni itakuwa kuna sikukuu.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Taarifa kutoka kwake Shakira Mtambo inatupa wasaa kuyaangazia yale yaliyojiri katika anga za kimataifa. Kituo cha kudhibiti magonjwa ya kuambukiza nchini Nigeria kimeripoti zaidi ya watu 80 wamepoteza maisha kutokana na homa ya Lassa iliyoyakumba maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Zaituni Hussein na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Kwa mujibu wa NCDC, mbali ya kufariki dunia watu hao 80 tangu mwanzoni mwa mwaka huu, idadi ya kesi za homa ya Lassa zilizosajiliwa nchini Nigeria kuanzia Januari hadi Disemba 8 mwaka huu ni 434 katika majimbo 17 ya nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Homa ya Lassa huenea kwa wanadamu kupitia chakula na vifaa vya ndani ya nyumba vilivyochafuliwa na kinyesi pamoja na mikojo ya wadudu kama panya. Ugonjwa wa homa ya Lassa ulishuhudiwa kwa mara ya kwanza nchini Nigeria mwaka 1969 katika mji wa Lassa, na ndio maana ulipewa jina la mji huo. Ugonjwa huo wa homa ya Lassa unashabihiana sana na ugonjwa wa Ebola pamoja na Marburg. Mwaka 2019 serikali ya Nigeria ilitangaza kuzuka tena ugonjwa wa homa ya Lassa nchini humo, ambapo katika kipindi cha mwaka huo 2019 karibu watu 170 walipoteza maisha kutokana na homa hiyo hatari. Mwezi Februari mwaka jana 2020 pia kesi ya kwanza ya mlipuko wa homa ya Lassa ilithibitishwa katika mji mkuu wa kibiashara wa Nigeria, Lagos. Kituo hicho cha kudhibiti magonjwa ya kuambukiza nchini Nigeria, NCDC, kiliripoti pia kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha nchini humo kunatokana na mlipuko mpya wa homa ya Lassa hadi wakati huo ilikuwa imeongezeka na kufikia 103. Na kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema itakuwa vigumu kudhibiti janga la COVID-19 iwapo hakutakuwa na mipango ya pamoja ya kimataifa ya kukabiliana na janga hilo. Amesema kwamba chanjo zinapunguza idadi ya vifo pamoja na kulazwa hospitali, lakini maambukizi bado yanaendelea kutokana na ukosefu wa usawa wa chanjo, kasi ndogo pamoja na kusita kupokea chanjo. Guterres ameyasema hayo kwa wanahabari kwa njia ya mtandao katika ujumbe wake wa mwisho wa mwaka baada ya kuwa amekutana na watu kadhaa ambao baadaye waligundulika wana virusi vya korona, ikiwemo msemaji wake mkuu. Amesema ni dhahiri sasa kwamba chanjo pekee haitoshi katika vita dhidi ya janga la korona, huku akisisitiza kwamba kukosekana kwa usawa wa chanjo kunatoa mwanya kwa virusi vya korona kusambaa kwa kasi na kuathiri afya ya watu na mataifa kote ulimwenguni. Kutokana na hilo, Guterres ameomba mataifa kukubaliana namna ya pamoja ya kupambana na COVID-19 na kusisitiza umuhimu wa mabadiliko katika mfumo wa fedha wa kimataifa. Zaituni Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, habari za kimataifa zinatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Hivi punde tutarejea kwa ajili ya habari za kimichezo.
Camera, lights, mic, stand by and action. Iwe redio au TV, piga tizi, piga tizi. Ongeza tena. Yes, practice makes perfect. Perfect. Tia ubunifu kwa sana. Umeiva eh? Unaweza kuwashinda.
Ukorofi huo.
Daruso SJMC wana jambo kubwa kwa ajili yako. Itafahamika Januari.
Guess what? Stay tuned. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Dunia Duara na huu ni wakati wa kuyatizamia yaliyojiri katika anga za kimichezo. Wadau wa soka nchini wamevitaka vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kuhakikisha wanatumia vyema dirisha dogo la usajili katika kuboresha vikosi vyao.
Na naitwa Ulimwengu Benjamin Maulidi. Kimsingi mimi ni mshabiki wa Simba damdam, yani mnyama. Nikisema mnyama, mnyama kweli, umeona. Mimi nafurahia kwa ufunguzi wa dirisha dogo ambalo limefunguliwa nafikiri tarehe 16. Na sasa nikiangalia mwenendo wa timu yangu, na timu nzuri na kikosi kizuri, umeona, lakini kuna maboresho kidogo yanatakikana ili kusudi tukacheze kama ambavyo tulikuwa tunacheza kipindi cha nyuma. Kipindi kile, japokuwa waga watu hawapendi kusema ukweli kwamba Luis Miquissone na Chama kiukweli walikuwa wanachezesha timu ipasavyo. Kwa hiyo tunahitaji maboresho hayo ili kusudi timu yetu ikafanye vizuri, umeona? Sasa tutashukuru zaidi maana kama unavyoona sasa hivi kuna ushindani sasa hivi na wapinzani wetu Yanga. Lakini naamini kwa hili dirisha dogo tukifanya usajili vizuri, wakarekebisha tu pale mbele, watu watengeza nafasi, maana wafungaji tunao, mawinga tunao mazuri, mabeki wetu tunao, au vipi? Lakini wakitwist pale mbele, watu ambao watatengeza nafasi za kupata magoli, basi nafikiri tutachukua ubingwa. Yaani hilo no option.
Sasa ni jambo la msingi sana na ni jambo la kufurahisha sana kuona kwamba dirisha dogo la usajili limefunguliwa hiyo siku ya jana. Kwa hiyo ni fursa kwa timu zote. Kwa timu zote ni fursa, kwa manake kila timu inatakiwa sasa ifanye tathmini, iangalie performance yake kwenye ligi kuu, iangalie performance yake kwenye kombe la shirikisho, waweze kuboresha vikosi vyao ili kuongeza ushindani katika michezo yao mbalimbali. Kwa mfano timu kama Simba tumeona imejitahidi kuweza kuweka ushindani pamoja na Yanga, lakini kuna haja bado wana nafasi ya kuboresha kikosi chao ili kiweze kiwe imara zaidi, kuweza kutoa ushindani wa kutosha dhidi ya Yanga.
Timu zisajili ili pale ambako inaona kwamba bana, kama ni ushambuliaji, kama ni kwenye ulinzi, ni katikati, kwenye midfield pale, waangalie wapi wana mapungufu, vilabu virekebishe mapungufu yao ili ligi endelee kuwa nzuri, ushindani uwepo. Sio kila siku Simba Yanga Simba Yanga, hapana. Hata hizi timu ndogo wenyewe waangalie wapi wamepungukiwa, waangalie kwamba kama wamepungukiwa kama ni kwenye ulinzi, maana kila siku tunaona Simba Yanga, maana bila Simba na Yanga mpira Tanzania haupo.
Jina naitwa Mohamed Kiponza, ni mkazi wa Tandika. Ni kweli nimesikia kwamba dirisha limefunguliwa jana la dirisha dogo la usajili, na kikubwa zaidi labda mimi nazungumzia katika vilabu, kwa sababu hii nafasi ni fursa tuseme kwa vilabu katika kujipanga kutokana na hali ya matokeo ama mechi walizozicheza, mechi za awali mpaka kufikia hivi karibuni mechi zao za mwisho. Kwa hiyo wanatakiwa wajipange, watafute usajili uliokuwa mzuri ili kuweza kukava katika nafasi ambazo wao wameona zina mapungufu. Kwa mimi ni mshabiki wa Yanga. Na kwa upande wa timu yangu nasema timu sio mbaya, ila mapungufu zaidi kwa upande wa forward.
Na habari za kimichezo zinatamatisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa, jina langu naitwa Ipiana Suleiman. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.